Asante sana mwandishi wa habari wa Radio Newala. Aliyopo hewani sasa hivi ni Sudi Sudi Ulaya, ni katibu wa baraza la ushauri wa wazee serikali kata ya Mcholi Wani. Kwa hiyo tunashukuru ujio wa Mheshimiwa Waziri kwenye kata yetu hii ya Mcholi Wani. Kwanza tumefarijika sana, muda mrefu hatujaweza kuwapata mawaziri ambayo wakuja kwenye kata yetu. Ukimuondoa mzee Mkuchika ambaye alichukua nafasi yake ya ubunge akawa ni waziri, ndio ambaye alikuwa anafika huko. Lakini leo tumefarijika sana na tunajua kwamba kiu chetu ambayo kitatoka kutokana na shida tulizokuwa nazo. Kuna kero ambazo zinaweza kuwakilisha, lakini vile vile tuwashukuru Mama Samia ambaye mwanamkazi ametujengea shule hii, shule maarufu, shule mzuri, shule yenye kiwango na watoto wetu wanasoma hapa. Kwa hiyo hakuna jinsi ya kuweza kumpa sisi aidha kusema kwamba Mama Samia hongera sana, tukutakia kila la heri, ufanye kazi nzuri ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mheshimiwa, kwa ujio huu wa leo Wanamcholi watatoa yale ambayo waliokuwa nayo ili kuweza kupongeza swala hili. Si mimi tu, lakini wakazi wa Mcholi na vijiji vyao vyote, vitongoji vyote, tumekusanyika hapa na tuna hamu ya kutaka kumsikiliza waziri. Mheshimiwa, hapa tulikuwa tuna shida kwamba akifika waziri mkuu Mwigulu Lameck Nchemba aje hapa na sisi tuweze kumuona. Na tunajua ujio huu kwa kuwa ndio umeshafunguliwa sasa, tutajua watu wengi watakuja hapa na funguo imefunguliwa. Ujumbe wetu wa Wanamcholi, Mama Samia, sisi tuko pamoja naye kwa hili, lakini shida yetu kubwa tuliokuwa nayo hapa Mcholi ni kwamba barabara zetu ndio zimekuwa shida, kama barabara ya kutoka Mkunya kwenda kutoka Mcholi kwenda Mkunya bondeni, ambaye wale vijana ambaye wasafirishaji au bodaboda wanapata shida sana, wanapata shida sana jinsi ya kupita. Hata akina mama wanavyoweza kutoka kule wajawazito kuja hospitali ya afya ya Mkunya wanakuwa shida, wengine huwa wanajifungulia njiani kwa sababu barabara ina mashimo. Kwa hiyo kwa hili Radio Newala tunaomba kwamba taarifa hii sisi hata kama usipotokea rami, lakini wafanye ukarabati, wazibe yale mashimo mashimo ili tupite vizuri, kwa sababu sisi wote ni wakulima wa kule wa korosho, korosho Mto Ruvuma kule bondeni kule kote, barabara yetu ndio hiyo. Kwa hiyo kilio hichi ni kikubwa, kilio kikubwa, na leo hivi naona kwamba ipatiwe mwarobaini.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Rukia Salum Napome, ni mkazi wa Pachoto. Kwanza ninashukuru sana, namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa hii ya kupata shule ya kata. Hapo mwanzo sisi hatukuwa na shule ya kata ya sekondari, ila kwa sasa tumepata, tunashukuru. Kuna majengo mazuri yanayovutia, kuna watoto wengi, ila changamoto hapa hatuna walimu, walimu ni wachache, watoto hawapati masomo yanayotosheleza kwa sababu walimu ni wachache. Kwa hiyo tunamuomba waziri mwenye dhamana atupatie walimu ambao wataendana na shule ilivyo, maana hii shule ni mzuri. Alafu pia tunamwomba waziri mwenye dhamana, hii shule ni ya sekondari ya wanafunzi wote wavulana na wasichana. Kama Kiuta ni shule ya sekondari, ipo sekondari ya advance ya wasichana, na sisi tunaomba hii shule ipazwe baadaye iweze kuwa hata advance kwa wavulana, ili iweze kukua zaidi na maendeleo yazidi. Na hapa hatuna nyumba za walimu, bado hazijapatikana. Kwa hiyo tunaomba tuzipate nyumba za walimu ambazo walimu wataishi moja kwa moja hapa kuliko kukaa kule vijijini, inakuwa haipendezi, sababu mwalimu anatakiwa awepo hapa hapa, awai muda wa masomo na watoto wapate masomo kwa wakati. Ninashukuru sana, namshukuru mbunge, namshukuru diwani, wao ndio wanaoendeleza maendeleo ya kata yetu na kijiji chetu kwa ujumla. Kwa hiyo nasema asante. Tunaomba Tunaomba sana walimu wapatikane wawe wengi, sababu walimu wakiwa wengi na watoto ufaulu unaongezeka, sababu hapa hatujaanza kufaulisha, ni mwaka wa pili. Kwa hiyo kuanzia mwaka wa pili, wa tatu na wa nne, basi walimu waongezeke ili masomo yawe mazuri zaidi. Tunamuomba Mama Samia, tunamuomba waziri mwenye dhamana, tunamuomba mbunge na diwani msimamizi pia.
Shukrani sana.
Asante kwa kunisikiliza.
Mimi naitwa Saidi Juta, ni mwenyeji wa Mcholi hii, Mcholi moja, na uje wa utambulisho wa sherehe hii ni vizuri tu, sio vibaya sana.
Ndio, shule ndo kama hii tayari leo inazinduliwa rasmi. Ukiwa kama mzazi, unazungumziaje uzinduzi huu na unawaambiaje wazazi wenzako?
Mimi nawaambieni kwamba tushikamane ili tujiendeleze na shule yetu hii ya Mcholi moja.
Naitwa Adija Chikwaya, ni katibu wa wazazi kata ya Mcholi moja. Napenda sana kumshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea majengo haya ya shule ya sekondari ya Mcholi moja. Pia ni mazuri sana na yanavutia. Leo hii tuna ujio hapa wa waziri wa viwanda na biashara. Tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie afike hapa salama salimina ili aweze kutuelekeza yale aliyotuletea. Na tunapenda kumshukuru sana mbunge wetu ndugu Rashid Mohamed Mtima pamoja na diwani wetu Abdullahi Ali Mniha kwa kushinda kwa kura nyingi sana. Na hapa wao ndio wasimamizi wa maendeleo wa kata ya Mcholi moja na Newala kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu kwa mtangazaji, pia naomba waziri, namuomba mbunge, rais, walimu watakaoletwa kwenye shule hii hapa wawe wasimamizi wazuri wa shule na maendeleo kwa shule ya ujumla kwa ujumla. Na pia hapa ni shule ya sekondari ya Mcholi moja, wanafunzi wanapata chakula cha kutosha, wazazi wamejitolea kutoa michango yao ya vyakula vya chakula na hawana shida ya chakula kwa msimu huu. Wamechangia hapa mahindi, wamechangia maharage, wanachanga sukari kwa niaba ya uji, wanaanzia na uji asubuhi na mchana wanapata chakula mchana, jioni ndio wanapata chakula cha nyumbani. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana ndugu mtangazaji.